Chino alikuwa dancer wa Marioo, still bado ni dancer, lakini pia ameweza kujitegemea na amefanikiwa sana.
Ndio. Ndio.
Pole tu ni kwamba amepata ajali, I hope atapona very soon.
Yes. Ndio.
Amefanikiwa sana kwa kipindi kifupi.
Sana.
Actually najua amehustle kwa muda mrefu, lakini ukiangalia tangu ambayo kipindi ambacho mafanikio tunayaona kwa macho ni kipindi kifupi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa wengine nafahamu kwamba ingekuwa sio rahisi kwa msanii kumwacha na kumpa uhuru dansa wake aweze kutafuta njia yake na akafanikiwa kama hivyo. Kwa nini imekuwa rahisi kwenu wewe Abbah pamoja na Marioo kuweza kumpa ruhusa Chino afanikiwe na atengeneze gang yake na pasiwepo na shida yoyote, kwa maana ya kwamba ameruhusiwa naye kujitafutia, lakini bado yupo chini ya mwamvuli wa Abbah na Marioo chini ya Bad Nation?
Sisi ni watu wenye mawazo chanya sana. Na mara nyingi hatufanyi vitu kwa ajili yetu, tunafanya vitu kwa ajili ya jamii na industry nzima. So tukiona nguvu yetu imeweza kumpa mtu mwingine nafasi ambaye huyo mtu anaweza kutoa nafasi kwa watu wengine kwa njia ya ajira na vitu kama hivyo, tuna kila sababu ya kusupport ili tuendelee kukua, tuendelee kusaidia vijana wengine waweze kukua zaidi, kwa sababu naamini the more tunakuwa wengi ndio the more riziki zinakuwa nyingi pia na kazi inakuwa rahisi kwenye kufanya, kwenye kupush. Kwa hiyo mara ya kwanza Chino ameachia nyimbo, kabla hajaachia aliniletea, nikasikiliza. Uzuri wake sisi tuna background nzuri sana na Chino, najua na muda mrefu. Tangia mimi nafanya kazi na Rich Mavoko, alikuwa dancer wa Rich Mavoko before ya Marioo. Mimi ndo nilimtoa kwa Rich Mavoko kumweka kwa Marioo. Kwa hiyo tangia muda alikuwa anapenda sana kuimba. Na nilikuwa namwambia kwamba muziki, I mean kuimba ni kitu rahisi sana. Unaweza ukaimba, mtu yeyote anaweza kuimba, mtu yeyote ana kipaji cha kuimba, lakini hii process ya wewe kuwa msanii sasa, kufanya vitu ambavyo inabidi msanii afanyiwe ili kukua, ni sio vitu vyepesi vyepesi, na sio vitu vya kukurupuka kufanya kwa sababu unataka tu kufanya. Kwa nilimwambia kwanza, chukua muda wako, ukifika muda mwafaka utafanya, utaimba, lakini kwa sasa hivi stick na zawadi yako ambayo Mungu amekupa, ambao ni kudance. Cheza, jitoe kadri unavyoweza kufanya, kuwa mbunifu. Utafika position ambayo itakuruhusu tayari wewe kufanya muziki kama kuimba au vipi. Kwa hiyo, na hiyo nakwambia ni mwaka 2012 tuliongea hii, tulikuwa na hii conversation. And then last year ndo akanifuata sasa, bwana bro, mimi nadhani hapa saizi hebu isikize hii nyimbo. Ndo aliniletea ile nyimbo ya ilikuwa inaitwa nini nimesahau kidogo. Aliponisikilizisha I was like
Gibela au? No.
no, hiyo sio nyimbo ya kwanza.
Ah, okay.
Kuna nyimbo ya kwanza aliimba. Nilipoisikiza nikasema mbona hii ni nyimbo kali sana na unaweza uka nini? Uka infuse vizuri na kipaji chako, watu wasikushangae, kwa sababu unajua tunajijua Watanzania, mtu unapotoka kwenye career moja kwenda kwenye career nyingine kwa haraka haraka watu wanakujudge kwamba kwa nini mara nyingi hawanaga positive mindset, umevamia fani, you get it.
Sure. Wanaweza kusema umevamia fani. Yeah.
Lakini nikamwambia kwa sasa hivi kwa nafasi ya udensa ulivyoitengeneza ni rahisi kuifuse huu muziki wako na yenyewe, kwa sababu unaweza ukatengeneza muziki wako ukaucheza tu, au ukatengeneza beat usiimbe wala nini, cheza tu hiyo beat, lakini wewe ndo unamiliki hiyo beat na ikawa ina maana kwako. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa kama hivyo, apewe beat kali, kwa sababu tunajua sasa hivi tuna aina kama amapiano inaweza kalia bila vocal na tukaenjoy. Kwa hiyo nikamwambia chukua beat, cheza, watu wajue hii nyimbo ya Chino nini nini, and then kadri unavyozidi kwenda unaingiza kipaji chako cha kuimba taratibu taratibu. Kwa hiyo yeah, akathubutu, nikaona ameweza, na nikawa naangalia sasa, okay, katoa ya kwanza, ya pili, nikawa naangalia kama anaweza ku keep hiyo momentum. Nikaona kweli ameweza pia, nikaona basi nadhani hichi kitu kilikuwa ndani yake muda mrefu, na umeona sasa hivi Chino amefanikiwa, amechukua vijana wengi. Kuna vijana zaidi ya 100 nyuma ya Chino ambao walikuwa na ndoto za kuwa madansa. Chino amewashika mikono, wamekwamua familia zao, umeona. Lakini tunaamini ni kwa sababu sisi pia tumetoa nafasi.
Na yeye anazidi kutoa nafasi kwa vijana wengine, na vijana wengine kesho na kesho kutwa wanatoa nafasi kwa vijana wengine. That's how kama taifa na industry tuna move pamoja. Yes.
Hongereni sana kwa moyo huo. Miongoni mwa album ambazo zimefanya vizuri sana katika kipindi cha mwaka mmoja ni The Kid You Know ya Marioo.
Yeah. Yes.
Kutoka kwenu wenyewe, mafanikio makubwa kiasi gani album hii imeyaleta?
Kwanza imeleta ukubwa wa msanii, tunaona imeleta value kubwa kwa msanii kwa sababu tunajua numbers hazidanganyi, na numbers ndio kitu ambacho kinatengeneza thamani na kujua kwamba msanii anakuwa kiasi gani, au kitu ambacho tulikuwa tunapanga sisi kama management tumeweza kukifikia kiasi gani, lengo letu tumeweza kufika kiasi gani kupitia numbers. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, the Kid You Know album imekuwa kubwa, tumetengeneza kipato of course, tumesaidia familia zetu, tumesaidia vijana kama hao kina Chino na wengine. Yes, imeleta majibu chanya sana. Yes.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.